Are you receiving?
Je, unapokea?
There are people who have lost visions here.
Kuna watu ambao wamekosa maono hapa.
Visions in your ministry.
Maono kwenye huduma yako, maono ya biashara yako, maono ya familia yako.
Visions in your business. Visions in your family. Holy Spirit is releasing now anointing for accurate vision.
Roho Mtakatifu anaachilia sasa upako kwa ajili ya maono sahihi.
Just receive wherever you are, whatever you are.
Pokea popote pale ulipo.
Just receive it.
Pokea.
Umepoteza maono.
You have lost your vision.
Umepoteza mrengo.
You have lost your focus.
Holy Spirit is restoring it back.
Roho Mtakatifu anarejesha.
Receive it.
Pokea.
I say receive it.
Nasema pokea
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
You have lost the focus,
Umepoteza mlengo, maono.
visions. My Father is restoring back
Baba yangu anarejesha mlengo wako na maono yako.
your focus and visions. Receive it.
Pokea.
Just receive it.
Pokea.
I say receive it.
Nasema pokea.
I say receive it.
Nasema pokea.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
There's a much anointing coming something here.
Kuna upako mkubwa unakuja kwa mtu mahali hapa.
I'm telling you,
Naambia
you start to see accurate vision.
utaanza kuona maono yaliyo wazi wazi sahihi, na huduma sasa itakuwa na mlengo.
And your ministry will now be focused. I'm seeing it.
Naona
I'm feeling it.
nahisi
This anointing is right where I am now.
huu upako uko hapo nilipo sasa, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na uachilie kwako sasa.
By the power of the Holy Spirit, I release it unto you. Wherever you listen to this speech,
Popote unasikiliza hiyo hotuba ibada,
in Africa, in America, in Europe, in Asia, your visions are now being restored.
Afrika, Marekani, Ulaya, Asia na mabara mengine, maono yako yanarejeshwa, mlengo wako unarejeshwa
Your focus is being restored by the power of the Holy Spirit.
kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Receive it now.
Pokea sasa maono sahihi, muono sahihi na mlengo sahihi, maono sahihi,
Accurate vision, accurate focus, accurate revelation. Accurate revelation.
maono, ufunuo sahihi.
Receive it.
Pokea.
You were discouraged,
Ulipotea, lakini sasa Bwana anakurejesha kwa sababu ni wakati wako.
but now Lord is restoring back. Because it's your time. You have been praying.
Ulikuwa unaomba, umekuwa ukimwomba Mungu na umekuwa ukiombea watu wengine.
You have been asking God. And you have been telling other people, I have lost the focus.
Nimepoteza mlengo, nimepoteza maono yangu.
I have lost my vision. Now the Lord is restoring you back.
Sasa Bwana anarejesha.
Receive it now.
Pokea sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Yes, receive it.
Ndio, pokea.
This is ready to receive.
Hii ni siku yako kupokea.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
We
You lost focus and lost your vision.
Mwingine Mungu amekuita kuwa mchungaji.
Others, God has called you pastor.
Umesikia, umeona maono ya kweli kwa Mungu.
You have seen vivid vision from God.
Lakini hapo ulipo unachunga ng'ombe.
But where you are, you're catering the cattle.
Hear from me.
Sikia kutoka kwangu.
The Lord is saying, your focus is being restored back.
Bwana anasema mlengo wako umerejeshwa, maono yako yamerejeshwa,
Your visions have been restored back. They have been retrieved back.
yamerejeshwa kwako sasa.
Receive the accurate vision now.
Pokea maono sahihi, maono sahihi, ufunuo sahihi, mlengo sahihi katika jina la Yesu Kristo.
Accurate vision. Accurate revelation. Accurate focus. In the mighty name of Jesus. Others were meant to be married by the kings,
Wengine mlitakiwa kuona na wafalme,
but you have lost the focus.
lakini umepoteza
Your